Mtoto akafukuzwa shule kwa sababu alikuwa amenyoa mohawk after midterm. Mohawk ni ile unanyoa laini hivi, unabomoa huku yote, unabakisha one sentence hapa. Headmaster akamwambia aende nyumbani, ati amenyolewa vibaya. Wakati baba alikuja, mohawk ya baba ilikuwa inatoshana namna hii. Sasa wakashindwa wapige baba ama wapige mtoto. Ngima yumaga mutu-inĩ. Ugali come from uga. If uga is expired, ugali cannot be fresh. Mzazi ndiye uga, mtoto ndio ugali. Kama mzazi ame expire, hebu angalia mwenzako, kama ame expire, ni ngumu sana mtoto akuwe fresh. Kama unakuja unakunywa unapiga mama yako, wewe ume expire. Mama anaongelesha baba kwa madharau mbele ya mtoto, wewe ni material expired. Sababu wewe ushafanya the biggest mistake in life. You have created a woman who is like you. Some of us should not create other people who look like us. So tuko pamoja hadi hapo. So unakuta children copy from us some things. And so Joe Mwangi anataka kusema hivi, watoto they learn from us and discipline can get us there. Nilienda shule ingine, and let me give you an example. Ukichukua matope uweke ndani ya glass ya maji, alafu ngoje dakika 5, uinamishe hiyo glass namna hii, utoe matope, itakuwa na shape gani? Ya glass. Nilienda shule ingine nikasikia mzazi akisema huyu mtoto sijui anakaa nani, anakaa wewe. Anakaa wewe. Unaona ukiwa mzazi shapeless, mtoto yako ndani yako anakuwa shapeless kama wewe. Kwa hivyo angalia, hata kama dunia ina affect mtoto wako, impact kubwa inakuwa ya mzazi. Juu hata dunia ikiwa mbaya namna gani, mtoto akirudi kwako uko na power ya kumpatia direction. Tunalelewa mahali tuko na bangi na si lazima mtoto avute. Wewe unajua Kagumo. Kagumo kuna bangi nyingi Kenya kuliko hiyo ndio headquarter ya bangi. Bangi ni nyingi kuliko hewa. Hiyo ndio ilikuwa the headquarter ya Mungiki kwenye kulikuwa na ile hei. That was the headquarter of the worst of the worst. Na tulilelewa huko, mimi niliona bangi ilikuwa primary ikivutwa na watoto wa primary na si kuvuta. Kwa hivyo unaweza lelea watoto mahali bangi iko na wasivute, kunalingana na direction yenye unawapea. Tunaelewana? Wale nani amewahi enda Indian Ocean? Nani amewahi enda Indian Ocean? Aya, hiyo maji ilikuwa na chumvi ama ilikuwa na sukari? Chumvi kidogo ama chumvi nyingi? Mingi. Hadi ukiweka mkono ndani ufanye hivi inakuwa white. Is a lot of salt. Na samaki anatolewa ndani ya hiyo maji, na ukimpika lazima muweke chumvi. Na ameishi kwa hiyo maji, na ndio anakunywa hiyo maji every second, whether ako ndani, amezaliwa ndani, akalelewa ndani, na akitolewa hana. What is my message? Hata kama dunia imeharibika, Meru kuko na bar karibu 4 million. Every corner ni bar, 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 bar. Na mtoto wako anaweza kosa kukunywa hiyo pombe. That is my message. That the direction you give your child is what will matter in the life of that child. Then, what is the missing link? Mbona watoto hawapewi direction? Watoto, Bwana Elisha, hawapewi direction because parents are not present. Parents are missing in action And parents are replacing presence with presence. Presence with presence. Haya mama, unakuja lini? Jibu ni unataka nini? Hebu sikia swali. Mama, unakuja lini? Jibu, unataka nini? Wewe unaulizwa unakuja lini? Jibu swali. Na wewe unasema nani amekuambia kuna kitu inatakikana? Ni wewe unaulizwa. Baba, unakuja lini? Sio watu unataka nini? Wewe umesikia swali wewe? Kwani usikiangi? Because children are craving for their parents' presence. Although canon, shida imetokea, there are some parents who are very present. Lakini hata afadhali wale hawako. Juu ni mzazi yako, lakini afadhali mwenye hayuko juu. Hakuna kitu anasemanga. Hapo tu amenyamaza tu hivi. Hao wanaita presence with apology. Hapo na afadhali hata asijue. Anakaa tu kama kivuli ya mtu. Lazima your presence to make sense. Your presence ikuwe inapeana advice. Na ukikuwa una roho yako na mtoto wako zina expel, zinaenda namna hii, utafute njia ya kurudisha. In football, wale wanapenda football, ninataka kusema one science of parenting inaitwa error increases with distance. Error increases with distance. Meaning, kama unapiga penalty kwa mpira na goal post iko hapa kwa hii mpira na hapo ndio unagonga pena, hiyo pena ni rahisi sana iingie juu hauko mbali, lakini ukienda mita 200 from the goal post, hata kama wewe ni Messi unaweza gonga nje ama ishikwe. Meaning the farther you go from the goal post, the more you can make a mistake. Therefore we say error increases with distance. Am I communicating? Mimi ni mzazi mmoja anakuwaga kwa safari a lot of times. And someone will ask me, what do you do so that your children you can know them? Let me tell you, one of the biggest complaints ya my wife ni kwamba when I go, I usually pick my daughters and I stay with them whole day. And the good thing is they enjoy some outing. But I'm doing that to observe the mannerism. Nione ako addicted kwa simu, juu mama atanidanganya. Aniambie hawatumii simu. Nataka kujionea. Nitaweka simu hapo nione how long are they staying online. You can see there. Nataka nione, are they wasteful? Are they polite? Are they rude? I ask them questions. Tunachapa story hata kama haina moral lesson. You must look for that time. Nobody can do that job for you. Whether wewe ni president ama wewe ni nani, you can never delegate the work of parenting. Only you can do that. So I realized something, you must do it deliberately. So if you are far away from your children, they can never learn from you. Now, my father, niliwaambia babangu alikuwa anakunywa kunywa tu pombe kidogo, lakini I give him his flowers. Can I tell you the flowers I give my father? Babangu alikuwa anakuja usiku. Babangu anakuja usiku saa 7 ama saa 6. Haya, ananiita mimi, my brother. Ananiambia nataka kuwapea story. Kitambo kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Okonkwo. Na Okonkwo babake alikuwa anaitwa Unoka. Na Unoka alikuwa mtu mvivu, analima mihogo michache na hana pesa na ako na madeni nyingi, na watu wakikuja kudai madeni, alikuwa amechora madeni kwa ukuta. Kama deni yako ni mrefu, inawekwa mrefu; kama ni fupi, kafupi. Ukikuja anakuambia unakujia deni yako na ni fupi na huyu mrefu hajakuja. Babangu anatupea hiyo hadithi.
Okonkwo alikuwa amekasirikia babake, alikuwa na progressive rebellion. Kumbuka hiyo story napewa nikiwa primary, na kusikiza ni compulsory, lazima usikize na ni kuconcentrate, hauwezi ongea. He is saying important things. Ukisikia hiyo story haina moral lesson, lakini anaisema with passion. Akatuambia Okonkwo walienda kupigana mahali juu alipiga mzee anaitwa Amalize the Cat, akamweka chini. Do you know, you could imagine, I've never read that book, but I know the story, the whole of it. Hadi wakati Okonkwo alicommit suicide and he never got a second burial. I'm telling you, it's my father's impact. Anatuambia venye Okonkwo alichukua kijana anaitwa Ikemefuna, alafu Okonkwo akamlea for 12 years na hakufaa kuua huyo mtoto. Lakini wakienda msituni, because walikuwa wanaenda wanachota small boys and girls. Huyu kijana yake hafai kumuua juu yeye alikuwa anamuita baba. Alifaa awache mzee mwingine amkate shingo because they sacrificed those boys. Okonkwo alienda kukata hiyo kijana. Kijana akaangalia nyuma akamwambia, "Father, are you killing me?" Wazee wakamwambia, "Okonkwo, usiue huyo kijana, hiyo wachia mtu mwingine." Okonkwo, because anataka kuwa prove yeye ni mwanaume, akamkata kichwa. Kichwa ikaanguka huko. Mashine ya Okonkwo ilianzia hapo. Wakaenda kwa mzee anaitwa Uchedu huko, ndio akapiga risasi juu ikaua kijana, sijui ni Obierika. Kwisha Okonkwo akacommit female crime, akatumwa kwenye mamake ametoka. I've never read that book, Kano. It is my father. Aliniambia hiyo story, alafu anakuja kesho anatuambia ako na ingine. Kumbe ni hiyo. Tunamwambia hapana, ulituambia hiyo jana. Asema hiyo hamjaisikia. My father told me that story so many times. I know it like the back of my, and I was in primary school. What was my father doing? He was creating presence. Alafu unadhani ati akimaliza hataombesha? Juu ako mlevi? Oi, anaombesha. Babangu amekunywa kabisa na anasema wacha tuombe. Atalala kwa maombi, mnamwamsha wewe amka, kumbuka maisha na yeye. My father alinifunza kitu moja: ukunywe pombe, uvute sigara, ukimaliza kunyonya sigara, ombea watoto wako. That is your job. It does not matter whether you are falling down ama umefail. Ukisimama, ombea watoto, hata kama umeshikiliwa. Hata Moses alishikiliwa mikono ndio watu washindane. It does not matter how weak you are told you are, pray for your children. Unawatumia provost abariki watoto wako na hujai wabariki. That is your work. Bless your children. Am I communicating? I learned those lessons from my father. Akanipatia story ya Reverend Musa Momanyi. Musa Momanyi kutoka huko South Africa. Kitabu kinaitwa Cry the Beloved Country. Venye waliuliwa huyo kijana, hang him by the knee and hang him high. Ungeona babangu akiwa mlevi akidemonstrate venye aliuliwa huyo. Do you know those stories are in my, and I was a small boy. Wewe mnaenda na mtoto wako gari moja, mnaenda hadi Midhero, hadi Embu na muongei, mnaangaliana hivi. Na yeye ako kwa simu. You are losing your son, you are losing your daughter. Tafuta stori za kumpatia. Afadhali tafute kitabu umsomee. Umwambie hata nikusomee chapter moja, my son, and then you tell him the lesson. Create something. Ama utafute movie muwatch na yeye. Yes, I know you are busy, but don't be busy for your children. Wewe keti chini, muwatch movie. Kuna movie tulikuwa tunawatch kitambo inaitwa God Must Be Crazy. Hiyo ndio niliwatch last holiday na watoto wangu. God Must Be Crazy 1, 2. Tukawatch. My small daughter is always laughing. Akikumbuka kwenye katoto kalishika kijiti hivi ndio kakue karefu. Ikavunjika. Alafu kanaenda kakaanguka kwa tanki ya my daughter. That movie is not the movie. It is the friendship I create with my daughter. Ndio wakati atamea pembe. Juu lazima amee pembe after some time. Wanameanga pembe, si pembe pembe ya ukora. Lazima mtoto aanze ku break away from you pia wewe. Mtoto lazima afike mahali akuwe mzima. Wacha niwaambie wazazi, the most Utakuwa unaitana, anamaliza kazi yake kwanza, alafu anakuambia nilisikia kama uliitana. Na wewe unasema shetani ashindwe. We bind the spirit of rebellion in Jesus' name. Wewe kwenda huko. Ni method yako ime expire. Unaita Yesu afanye nini? Change your method. Hiyo inaitangwa policeman parenting. Inakaga 13 years na expire. It's the most enjoyable parenting. Unaita mtoto anakuja. Anawacha kazi yake tu, yeye si mtu. Kuna siku atamaliza kazi yake. Alafu akuja kwa alisikia kama uliitana. Utakuwa unafikiria unaota, unakuta hauoti. Unafaa uchange method uingie kwa coach parenting. Kwa coach parenting ndio unafaa sasa uanze kuona gift na talent na special ability ya mtoto wako. Sababu wale mayouth nilikuwa na wale pale, kama mzazi wake hajui talent yake na gift yake hata igrow. Yes, you must become the talent identifying officer for that child akifika teenager. Ndio wakati ako mbele ya watu na ako na D plus na ako na C minus na E, akuwe anaweza imba vizuri kuliko watu wote, hata kama haelewi masomo, akishika mic, oh, ni Celine Dion, hallelujah. Ahadi hiyo D haimuaffect, juu inaitangwa compensation. Kama mtoto wako hana gift fulani, unamsaidia kwa football, anakuwa ndio superstar wa hiyo shule. Low self esteem hana, juu kuna kitu ina compensate. Juu mtoto wako ako pale number 1, anaitwa pale mbele, anatoa zawadi. Mtoto wako hajaitwa hata mara moja, atadhani she is useless. As a parent, lazima utafute gift moja mtoto wako ako mzuri ili ndio umsaidie. Na gift ni ngapi? Gift ni 9. Gift ni 9. There are 9 talents. One of them is called existential intelligence. Hiyo ni watu wanajuaga kuongelesha watu sana. Mtu anaweza simama, mtoto mdogo anaongelesha watu wazima hadi wanasikia vizuri, na ni mdogo. Ako na maneno Mungu amempea sijui from where. Wanakujaga wakiwa werevu. Hadi kanaongea unaona kama huyu si mtoto. Huyu lazima ni mtu mzima, hataki kulipa tax. Ya juu venye anaongea hawezi kuwa mtoto. Anaongea poa sana. Mnanielewa? Hiyo gift anaweza kuwa ako nayo. Na akiwa nayo, make sure amelearn public speaking, invest money. Asome public speaking, speech writing na presentation. Mnanielewa? Ndio akiwa shuleni, hata kama hayuko number 1, yeye ndiye anasema, "Good morning school, I'm very happy because you guys did very well in the best first first. Yeah. God bless you." Ni yeye. Esteem inabaki iko juu because umemsaidia compensation. Am I communicating? Na kama anaweza kuwa anachora, inaitangwa spatial intelligence. Wanajuaga kuchora sana. Lakini wazazi wengine, mtoto anapata A, unamwambia afanye architecture na mtoto hawezi chora hata paka. Ndio unaonaga mtu amefanya architecture na anachoraga vitu zinakaa ugly. Kwa sababu ana talent. Mbingu, heaven haikumpea hiyo. Hapo ndio una identify. Kama mtoto wako ni wale hawanyamazangi, Kama mimi. Unajua mimi nikiwa nimenyamaza hapa na kaka mtu amenyamaza. Hadi uniongeleshe, unajua nilikuwa nauliza ni saa ngapi niongeleshe. Mimi nitakupea story ulale. Although watu wanaonaga kama nakuwaga mtu nimenyamaza. Although sikuwagi nimenyamaza. Tulikuwa tunafungua shule nasema hii term siongei. Si term sitaongea, mimi sita make noise. Kufika shule hii ndio hawa watu. Anasema mbaya mbaya. Na nilikuwa naisomeka times 15 kwa sababu siwezi nyamaza mimi, sikuwa nimeumbwa ninyamaze. Nilikuja na spika zangu zikiwa on. Sasa kuna katoto kengine kana nyamazaga hivi wiki mzima, alafu kuna haka akanyamaza.
I may not have time to teach all of them, but I can mention like existential intelligence, musical intelligence, huyo mtu wa music na ma keyboard na nini, na kuna spatial intelligence ni kuchora, naturalistic intelligence ni kupika na nguo. Anavaa nguo, hata ukimpea dhao anavaa nguo, wewe huwezi amini, smart, ako tick all the time kwa dressing. Na kuna mtoto anabae nguo anakaa acrobat. Hadi namwambia mama, haukuona ingine hii mama, kwani siko smart? Hawezi amini, hawaoni vitu the same. Kuna interpersonal intelligence. Interpersonal ni katoto kanaweza interact na watu wote, hii kanisa kanajua kila mtu. Mnahamia plot mpya within 2 days kanajua watu wote. Kanawambia huyu anaitwa Mama Dennis, ako na mtoto university, last born ako primary. Na wewe hujui mtu, hujui mtu wewe, kana kuintroduce kwa neighbors. Hadi kanakwambia mama, ndio huyo auntie anakuanga brother ya bibi ya nani ya Aniko mgani, sawa, wewe ujuangi watu. Interpersonal intelligence. Hawa ni wale watu wanaingia kwa matatu, wanachapa story kwa hiyo matatu hadi wakishuka mnawamiss na hata hamwajui ni wa wapi, wanaweza fanya upitisho. That is a gift from God. Na angekuwa conman anaweza wakoni nyinyi wote na hamkasiriki na mumekoniwa. Sijui kama mnanielewa. Those things you come with them. Huwezi pretend. Ndio unaweza kuta wewe na bibi yako hamjui kuimba, mnaimba kaa chura. Lakini mtoto wenu anaimba we Angela Chibalonza. Lakini wewe oi unaimba chura, wanasema we give up. Acha tukuruhusu. Because children do not come from us. Children come through us. Children do not come from us. They don't come from us. They come through us. For example, huyu ni mtoto wako. Huyu mtoto umemzaa mkiwa na bwana yako. Bwana yako ako na baba na ako na mama. Wewe uko na baba na uko na mama. Mama yako ako na baba na ako na mama. Mama yako ako na baba na ako na mama. Baba ya baba ako na mama na ako na mama ya baba ako na baba na ako na mama ya mama ya baba ako na baba na mama na mama, baba wa mama wa baba ako na. Ndio unakuta mtoto wako ako na tabia zingine zinakaa za maumau, unashindwa mbona ako na umaumau? Hiyo umaumau ako nayo si yenu, kuna mahali ilitoka. Kama kwetu tuko wanne na kuna mtoto mmoja anakuwaga brown mmoja. Mmoja. Mbona mnacheka? Mmoja anakuwaga mbrown. Baba yangu ni